Leo tumekwenda Kakamega, eneo bunge la Ikolomani. Mbunge wa eneo bunge hili anaitwa Benard Shinali. This should be the third time I'm hosting him. Mheshimiwa Benard Shinali, thank you so much for always sparing some time for us. Kama kipindi cha Ngware. How have you been? Hali imekuwaje?
Sawa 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 sawa, Dalmus, nashukuru Mungu amenilinda. Hali hii ngumu, mnaona vile tulivyo, lakini Mungu bado ametuweka hai na tunashukuru. Kwa watazamaji, kwa jina mimi naitwa Benard Shinali Masaka, mimi ni mjumbe wa Ikolomani kwa muhula wa pili sasa, na nataka kuchukua nafasi hii kubwa ya kwanza kabisa kushukuru watu wa Ikolomani kunipa nafasi hii kuweza kuwafanyia kazi kama servant leader wao, na namba 2, pia kuchukua nafasi hii ya kwanza kuwaambia ya kwamba hapa tulipo dunia ya sasa mambo si kawaida. Shauri ya ugonjwa hii imekuja ya COVID-19. Nataka kumwambia ya kwamba wale wanamwambia hakuna ugonjwa wanamdanganya. Ugonjwa upo, ugonjwa huu haujui mjumbe, haujui mtu asiyekuwa mjumbe, haujui MCA, haujui president, haujui governor. Ugonjwa unashika kila mtu. Ugonjwa huu haujui mtu aliyesoma, asiyesoma, haujui daktari, haujui mwalimu, hauna aibu. Hii ugonjwa imetusawasisha, hauna dawa. Dawa ile iko na ni vaccine. Kwa saa hii kama bado dawa zinatafuta za kudipu ugonjwa huu, nataka kuambia watu wangu wa Ikolomani na Kakamega na Western mzima, mjihadhari na huu ugonjwa, mtutii sheria za Ministry of Health na World Health Organization.
Unapozungumzia ugonjwa huu, tumeona wabunge kadhaa wakiaga dunia kutokana na COVID-19, labda idadi ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miaka mingine yote ile. Sasa tunaomboleza kifo cha mbunge Koinange, na bila shaka watu wengi wanajiuliza maswali mengi kweli kweli. Will you say we are still getting so many things wrong katika kukabiliana na COVID-19, ama tuseme ukweli kwamba ugonjwa huu umetulemea tu?
Nataka kusema ya kwamba Wakenya vile tulivyo sisi ni watu wa kusahau haraka. Tunajua hii mambo ya lockdown tumekuwa nayo na ugonjwa huu ukaja, tukaanza kuchukua precautions na ya kwamba tunatii sheria za health, lakini kwanza kabisa ni sisi wanasiasa. Sisi na sisi ndio tumekuwa na tabia mbaya sana katika mambo hii ya ugonjwa, kwa sababu sisi ndio tumetoka kwenda huko nje, kutoka kwa wakubwa mpaka kwa wadogo, wote tumetoka nje, tunafanya mikutano katika matanga, katika harusi, katika kila mahali hatutii sheria za Ministry of Health. Na kwa hivyo sisi wa Kenya mpaka tujifunze kujichunga wenyewe. Hiyo ndio muhimu, lazima tujifunze tu kujichunga wenyewe, hiyo ndio itakuwa dawa. Tukingoja tuone polisi, tukingoja sijui tuone nani ndio tuanze kudanganya tuna nini, tunavaa mask ama tunanawa mikono ama tuna sanitize. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Ugonjwa hauwezi jua nani yako nayo. Ukikutana na mtu yoyote, akiwa bibi yako ametoka kidogo, akirudi anawe mkono, kama kuna sanitizer sanitize. Na viongozi pia na sisi tujue ya kwamba hata kama tuko likizo hivi, hatujakuja likizo ya bure. Tuweze kuangalia njia zote na resources vile tunaweza pata ili tuweze kusaidia kupigana na huu ugonjwa kwa njia za kutafuta sanitizers, tukawie wale hawajiwezi, njia ya kutafuta masks tukawie pia wale hawajiwezi, tuonekane tunafanya kitu. Na serikali kuu pia hata mkisema tunaenda nyumbani lockdown pia ikuwe na sababu ya kutafuta solution ya kuweza kudeal na hii ugonjwa ya COVID-19. Isikuwe tu lockdown, nataka lockdown then halafu tufanye nini ndio nchi iweze kufunguliwa, watu wakijua unatii sheria, unafanya hivi, lakini watu waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Watu wengi wanakosoa Rais Uhuru Kenyatta kutokana na hotuba yake ya juzi. Bila shaka umezungumzia lockdown. Watu wengi wanahisi kwamba the president and the government generally is so insensitive kutokana na masaibu ambayo Wakenya wengi wanapitia. Will you say kwamba hakukuwa na njia nyingine? Will you say kwamba the president pia yuko katika shinikizo kwamba COVID-19 ndio hii, takwimu ndio hizi zinaonyesha kwamba visa vya maambukizi vinapanda, but at the same time Kenyans ndio hawa, they are also struggling? I mean, will you understand the president's stand kuhusiana na swala hili zima?
Mimi naelewa rais anatoka wapi akitoa lockdown, kwa sababu namba zinaenda juu. Kama kiongozi wa nchi mpaka atafute njia zile anaweza fanya ndio wananchi wake wale anaongoza walimchakua wawe safe. Lakini swali nayo ni sasa, kutokea afanye lockdown kuendelea mbele, rais pia anatakiwa ajitokeze aonyeshe nchi ya kwamba ameweka lockdown as a stopgap, mbele tunaenda namna gani? Hiyo ndio inatakiwa ikue. Sasa next thing rais anatakiwa ajitokeze, atuelezee mbele kutoka hapo sasa tunaenda namna gani, ama sisi kama viongozi tunaingilia wapi, kama ni kisheria kutengeneza, kama ni njia zozote zile tutaweza saidiana ili tukuwe na timu moja kubwa ya kupigana na ugonjwa wa COVID-19. Mimi kwa hapo pia nataka kushukuru Prime Minister Raila Odinga kwa sababu Right Honorable Raila Odinga ndio kiongozi wa kwanza hapa Kenya wa hali ya ngazi ya juu kujitokeza na kusema nimepata COVID-19, lakini wengine wanaifanya siri. Na mimi nataka kusema tusifanye ugonjwa siri. Ukifanya siri unaua wenzako, ukifanya siri unaambukiza watu, na wengine wao hata wale wangekuwa waweze kuumia na hii ugonjwa inafanya wanakukaribia. Lakini former Prime Minister Raila Odinga amekuja wazi na akasema nina ugonjwa hii, ambukizwa hii COVID-19 na napambana nayo. Na ukikubali iko na unapambana nayo ni rahisi kuipiga kuliko kujificha. Saa hii najua katikati ya sisi viongozi ni wengi sana tuko nayo, na wengine wako hospitalini, na hivyo ndio kwa sababu hata bunge imefunga, ndio tuweze kufanya mikutano zetu na session zetu nyingi kwa njia ya virtual.
Swali la moja kwa moja japo a bit personal, umechanjwa?
Mimi nimechanjwa siku ya Tuesday pale Nairobi, na nikaweka watu wa Nation walikuwa wakachukua picha yangu wakaweka kwa mtandao ili pia watu wangu waone nimejitokeza, nimechanjwa. Na hapo kabla sijachanjwa nilisema lazima niende kupima. Nilienda nikapima pale Lancet na wakatoa
Results.
results zikawa negative, ndio Tuesday nikachanjwa. Na sasa kuanzia sasa mimi nataka kuhakikisha kwamba natembea na masks, natembea na sanitizer. Kama huna mask hatuwezi ongea, kwa sababu hatuwezi shirikiana mpaka nianzie kwangu tukienda mbele. Yeah.
Mbona kuna so much negativity kuhusiana na suala hili zima la chanjo? Unahisi ni kwa sababu labda serikali haijahamasisha umma vya kutosha kuhusiana na chanjo hii? Na kuuliza hivi kwa sababu sasa hivi Kenya tayari tushapokea mzigo wa kwanza dozi zaidi ya milioni 1, lakini kulingana na takwimu za sasa tumechanja ama tumechanjwa takriban watu 200,000 peke yake, kumaanisha kwamba I mean we are way below hata kumaliza mzigo huu wa kwanza. Unahisi kwamba why so much negativity kuhusiana na chanjo hii ya COVID-19 hasa zaidi ya AstraZeneca hii?
Kufikia sasa Dalmus, naweza kuambia hiyo si kweli, kwa sababu kwangu nyumbani hata leo asubuhi nimekuwa na watu wengi wanataka chanjo, lakini hakuna. Kama iko mahali imekwama, watu waletee. Watu wa Ikolomani wanataka chanjo, watu Kakamega hiyo wanataka chanjo, watu
Kwa hivyo hapa Shibwe, hapa Iguhu hamna chanjo, kwa sababu nakumbuka gavana Kakamega akisema kwamba iko kwa up to the sub county level.
Ikuhu, nataka kuambia chanjo iliisha na wamesema wanatarajia wapate another patch on Tuesday. Hiyo ndio ukweli wa mambo, na watu wamejitokeza wengi sasa wanataka chanjo. Shauri walitaka viongozi wao wajitokeze. Rais alijitokeza, Cabinet secretary wetu wa health Mutahi Kagwe pia akajitokeza. Na viongozi wengi wamejitokeza, wamepata chanjo. Sasa kila mtu ameona ya kwamba viongozi wetu wamepata, madaktari wamepata, ma MCA wamejitokeza wamepata. Governor Oparanya hapa alikuwa mstari wa mbele kuchukua COVID-19, na wanaona sisi bado tuko tunatembea, na after 8 weeks tutarudi tena kupata chanjo ya pili, ndio tukuwe na immunity ile labda 1 year immunity, ndio bado kama dawa ya kutibu hiyo COVID-19 na